Biblia anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Leo nasikia kukupa hekima hii ya maisha kwamba kwenye haya maisha tuliyonayo kuna watu wanakupenda wewe na kuna watu wanapenda unachowafanyia. Kwa hiyo usipoweza kutofautisha kati ya haya mambo mawili kwamba kuna watu wanakupenda wewe, lakini kuna watu wanakupenda kwa sababu ya unachowapa au unachowafanyia. Usipoweza kujua haya mambo na kuyatofautisha, uwe na uhakika kuna wakati utaumia na moyo wako utajeruhika sana, kama kuna siku ambayo hutaweza kuwapa ulichokuwa unawapa. Ukisoma kwenye Biblia kuna stori ya Yesu wakati alipowakalisha wale watu akawapa mikate. Biblia inasema aliwalisha watu zaidi ya 3,000 kwa samaki na kwa mkate. Kwa kuna ambao walimpenda Yesu kwa sababu ya samaki na mikate, na wakisikia Yesu yuko mjini walikuwa wanaenda sio kwa sababu wanampenda, walikuwa wanaenda kwa sababu wanajua tutakula tena mikate, atatupa tena samaki, atatupa tena mikate. Hakikisha kwenye maisha yako unaomba sana Mungu akuinulie watu ambao wataweza kukupenda wewe bila kupenda kile unachowapa. Kile unachowapa au kile unachowafanyia kiwe ni cha ziada tu, lakini wakupende wewe kama wewe, kwa sababu maisha yanabadilika. Inawezekana leo umewapa samaki na mkate, kesho hutakuwa navyo. Inawezekana leo kuna vitu umewapa na vimesababisha wakupende, kesho hutakuwa navyo. Maisha yanabadilika, watu wanabadilika. Kwa hiyo omba sana Mungu akuinulie watu ambao watakupenda wewe bila kupenda kile unachowafanyia na bila kupenda kile unachowapa. Na hao watu wapo, na mimi nakuombea Mungu akuinulie aina hii ya watu. Na kama kuna watu wameingia kwenye maisha yako kwa sababu jana umewapa mikate na samaki, Mungu akutenganishe nao, kwa sababu kuna wakati ambao utakosa samaki, utakosa mikate, na hao watu hutawaona. Mungu akuinulie watu ambao watakupenda wewe, watapenda vile ulivyo, watakupenda wewe kama wewe, una samaki huna samaki, watakupenda. Na Mungu akuinulie aina hii ya watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.